Ndugu wanahabari na wageni waalikwa, karibuni sana kwenye tukio letu hili muhimu la uzinduzi wa kampuni yetu ya OneMap Africa Advisory Panel Limited. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika mahali hapa kwenye tukio letu hili muhimu la uzinduzi wa kampuni yetu, kama nilivyosema, kampuni yetu ya OneMap Africa Advisory Panel Limited. Kwa majina naitwa Joseph John Mwandu, mkurugenzi na mwanzilishi wa kampuni hii ya OneMap Africa Advisory Panel Limited. Kwenye kampuni hii niko na mwenzangu, mkurugenzi mwenzangu ndugu Agustino Yohana Nguli, ambaye hii leo hayupo hapa kutokana na majukumu mengine ya kitaifa, lakini kwa uzuri naye mwakilishi wake, kushoto kwangu kuna mwakilishi wake hapa na kulia kwangu nina mgeni maalum wa tukio hili. Diplomasia ya uchumi inabeba mambo mengi, ikiwepo biashara, uwekezaji, utalii, na kuitangaza nchi kwa maana ya country branding. Na yote haya yanaleta tunasema economic return, kwa maana ya inaleta matokeo chanya kwenye uchumi wa taifa letu. Na sisi kama OneMap Africa Advisory Panel Limited tutajikita zaidi kwenye mambo makuu mawili. Moja, biashara ya kuvuka mipaka kwa maana ya cross country business au international business. Na jambo la pili litakuwa ni kupromote uwekezaji kwa maana ya foreign direct investment. Uwekezaji huu wa kuvuka mipaka. Na sisi kama Tanzania tuna wajibu wa kutengeneza mazingira rafiki kuwezesha au kufanya wawekezaji toka nje waweze kufika na kufanya uwekezaji. Kwa hiyo kwa hapa ndani lazima mazingira ya kibiashara, mazingira ya kuwekezaji yawe conducive kwa maana ya kuvutia zaidi wawekezaji. Kwa maana sisi kama nchi tunavutia zaidi wawekezaji kuja kuliko tunavyoweza kutoa wawekezaji wetu kwenda nje. Na ili yote yaweze kufanikiwa, kuna uhitaji wa mahusiano ya nchi na nchi, kwa maana ya bilateral relationship, na mahusiano ya nchi na jumuiya kwa maana ya kanda, mahusiano ya kikanda na nchi na jumuiya au taasisi za kimataifa. Na mwisho ni mahusiano ya nchi na washirika au wadau wa maendeleo. Na nikisema nchi na nchi, hapa nagusia kwa mfano kama Tanzania ni namna gani tunahusiana na Kenya. Sababu huwezi kufanya biashara na nchi kutoka Tanzania na nchi nyingine wakati Tanzania na nchi hiyo hawako vizuri kwenye mahusiano ya kidiplomasia. Kwa hiyo ili biashara ifanyike kunahitajika mahusiano haya yawe imara, kwa maana kama sasa tulivyo sisi na Kenya, Tanzania na Uganda, Tanzania na China, marafiki wetu wa enzi na kutoka enzi na enzi. Na naposema mahusiano ya nchi na jumuiya au kanda, Tanzania tupo kwenye baadhi ya jumuiya za kikanda. Tuko kwenye jumuiya ya Afrika Mashariki kwa maana ya EAC, na tupo pia kwenye jumuiya ya nchi za ukanda mwa kusini mwa Afrika kwa maana ya SADC.
Watanzania, mtu mmoja mmoja, taasisi za serikali, serikali na taasisi zake zijitahidi kutupatia sapoti ili kuweza kufanikisha dhamira yetu, kwani hii kampuni itakuwa ni chachu ya ajira hasa kwa vijana, kwa sababu tumeona kampuni itafanya tafiti. Katika hizo tafiti tutagundua masoko ya kimataifa, soko la ndani na masoko ya Afrika. Hivyo basi kupitia hizo tafiti itatusaidia kukuza masoko yetu, na hayo masoko italeta ajira kwa vijana. Lakini pia kampuni imesema itajikita katika masuala ya kutoa seminars na mashamba darasa. Hizo seminars zitasaidia na ushauri zitasaidia Mtanzania au huyo mjasiriamali au mkulima ajue alime nini ambacho kinahitajika wapi kwa wakati gani na jinsi ya kuongeza thamani ya hiyo bidhaa. Kwa hiyo tunajikuta tunafanya biashara si ya kuota bali ni ya utafiti, na pia ya uhakika. Hivyo serikali, taasisi za serikali, balozi, mwananchi mmoja mmoja, jamii, tunaomba sapoti ili kuweza kuisaidia serikali yetu na kusaidia Mtanzania mmoja mmoja, taifa letu na jamii kwa ujumla.
Serikali mpaka sasa inafanya kazi nzuri sana. Kwa mfano kuimarisha haya mahusiano. Serikali yetu chini ya mama yetu Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bado anaendelea na ana nia ya dhati kabisa ya kufanya mahusiano haya ya nchi yetu kimataifa yanashamili na kuleta tija kwa taifa letu.
Watanzania wengi sasa hivi wanatamani kufanya kitu, lakini kuna ugumu. Kuna mwingine hata kutafuta leseni ile pale hajui anzie wapi atokee wapi. Kwa hiyo kama wenyewe ndo vinara wa kuweza kulifanya hili jambo, yani kwa yoyote yule ambaye anataka kuja Tanzania, maana tunakumbuka kwamba kuna Tanzania wenzetu ambao wanaishi nje ya nchi, Watanzania ambao wanatamani sana kuwekeza nchini kwetu, lakini na kuna wengi sana wamepigwa. Yani tuzungumze, mtu Mtanzania yupo nje anamwamini ndugu yake, bwana kaniangalizie kampuni fulani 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 kanianzishie, lakini jamaa anaweka hela mfukoni anatambaa mbele. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu hakujapatikana mtu sahihi. One Map ni watu ambao ni sahihi, kwa sababu moja ya dhamira yao ni kwamba mtu yoyote aidha unataka kufanya biashara katika nchi ya Tanzania, unataka chochote kile katika masuala ya usajili, unataka lolote, wenyewe wako tayari katika hilo kuhakikisha wanakusajilia, alafu baadaye kuna kachaji kadogo. Mheshimiwa Jakaya ashazungumza kwamba ukitaka kula sharti uliwe. Kwa hiyo kuna chaji zao ndogo tu, lakini ukifika huko unakuwa unajua kabisa kwamba nimeshasajili kampuni yangu fulani, nimeenda kununua, labda nimeanzisha kiwanda cha maparachichi ambacho sasa na wenyewe pale pale baada ya hapo wanaweza kukutafutia waka search marketing, si ndio hivyo? Waka search marketing ambayo wewe sasa mkulima leo hii yupo labda Dodoma huko kwa watani zangu, yuko wapi labda huko Arusha na sehemu mbalimbali, anajua kabisa ataenda kuuza wapi. Kwa hiyo kwa hilo kwanza ni kubwa ambalo umeleta kwa Watanzania ambao kweli wengi wanatamani, wengi hata katika masuala ya biashara, wenyewe ni washauri wazuri, watakushauri bwana, kutokana na tafiti zetu fanya hichi kitu kitakwenda. Kwa sababu sasa hivi unakuta watu wengi vijana wanataka kujiajiri, lakini aingie kwenye nini hafahamu. Kwa hiyo One Map wenyewe wapo kwa ajili ya kuweza kufanya ili jambo linakwenda kwa asilimia zote. Kikubwa tu nchi yangu Tanzania, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, vijana kama sisi, vijana kama hawa wanapokuwa wanajitokeza, basi at least tuweze kuwashika mkono, tuweze kufika mbali.
Nimeanza usajili huu toka mwezi wa 3 kama mnavyoona. Hii ni Certificate of Incorporate of Company kutoka BRELA. Toka mwezi wa 3 nimeanza mchakato wa kupata hii, na baada ya kukamilisha nilienda kulingana na taratibu zilivyo, nilienda TRA kwa ajili ya kupata tax clearance. Ili sasa baada ya kupata hiyo tax clearance kuna kampuni limited, nadhani mchakato unajulikana, lazima ulipe kodi kwanza ili upewe hiyo tax clearance, na baada ya kupata tax clearance, hii ni TIN number kama unavyoona, TIN number ya kampuni. Na baada ya kupata hiyo tax clearance, siko nayo hapa, nilienda sasa manispaa ya Ubungo kwa ajili ya kupata leseni. Na hii ndiyo leseni yenyewe, Business Consultants. Hii hapa inaonekana. Kwa hiyo michakato yote hii kikweli naishukuru serikali. Toka nianze mchakato wenyewe mzima nilikuwa nikipata ushirikiano sana kutoka kwenye taasisi hizi. BRELA walinisaidia kwa haraka. Baada ya kwenda TRA nikapata ushirikiano mkubwa kabisa, na mwisho nilipoenda manispaa ya Ubungo nilisaidiwa siku hiyo, nilipata leseni siku hiyo hiyo nilipata leseni. Kwa hiyo kikubwa na wasii wa Tanzania wenzangu, unapokuwa na michakato hii kwanza uwe tayari kufuatilia, na ukifuatilia kwa wakati ukawa na taarifa zote zinazohitajika kwenye taasisi hizi, unapata vitu haraka na kwa uhakika.